Kumekuwa na bahati mbaya moja, na hasa kwa watu maarufu ambao walilelewa kwenye upande mmoja, na hasa wale ambao walilelewa na mama. Baada ya kufanikiwa, kina baba kutoka kwenye kila kona ya Tanzania wamekuwa wakiibuka na kudai watoto wao wameshindwa kuwatekea kama wazazi wao. Na jamii imekuwa ikigawanyika. Wako vijana ambao wamekuwa na hasira kwa sababu wazazi wao, na hasa wa kiume, hawakuplay part yao vizuri. Kwa hiyo vijana wanapofanikiwa wamekuwa na hasira dhidi ya wazazi wao wa kiume. Lakini uko mtazamo wa jamii ambao unaona kwamba hata kama mzazi wako hakukutekea, lakini umekuwa na umefanikiwa, bado unaweza ukasamehe na ukarudi kuweza kumlea mzazi wako. Maoni yako wewe ni yapi katika hili kama mwanajamii?
Hapo naweza kuwa na mixed emotion, kwa sababu katika hali ya ubinadamu watu wengi wanategemea kutendewa mema ili na wenyewe wakulipe mema. Hiyo kwenye aspect moja ni maumbile yetu sisi kama binadamu. Ukimtendea mtu vizuri atatamani akulipe vizuri. Kwa hiyo kuna element namba moja hapo ya kwamba mzazi huyo alikutreat vipi. Kama alikuacha katika mazingira ambayo kwa kweli hakukuwa kuna nafasi ya wewe kupata huduma yake na alifanya purposely, huenda ikakupelekea katika maisha ya kibinadamu ukashindwa na wewe kumlipa wema. Na hiyo it takes a very courageous kid kuona kabisa kwamba mzazi wangu alinikosea na mimi natakiwa nimlipe wema. Kwa hiyo it's a mixed emotion. Ukiniuliza mimi, kwa bahati nzuri labda nimepata bahati ya kulelewa na wazazi wote wawili, baba na mama. Ningetamani niendelee kuyapata hayo mapenzi ya wazazi. Kwa hiyo ikitokea mzazi yule hajanionyesha hiyo nafasi, kunipa hiyo nafasi nikiwa mdogo, ningetamani kuiona kwamba hiyo nafasi nailipa baadaye. Lakini it takes a very courageous kid kuhakikisha ya kwamba umemtendea ubaya alipokuwa dhaifu, kwa maana akiwa mdogo, lakini wewe unakwenda kumlipa vizuri akiwa mkubwa. Inahitaji nguvu ya ziada.